Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Afghanistan asihi mabunge yote mawili kushawishi watu kupambana dhidi ya Taliban wanaotishia kuvamia takriban miji mitatu. Joto latabiriwa kuongezeka Uturuki huku mamlaka zikiendelea kupambana kuzima mfululizo wa moto wa nyika. Huku mataifa tajiri yakianza kutoa chanjo zao za ziada kwa nchi za Afrika, wasiwasi waibuka kuhusu tarehe za mwisho za matumizi ya chanjo hizo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Inaripotiwa kuwa ndege za Marekani na Afghanistan zimefanya mashambulio ya anga dhidi ya vituo vya Taliban katika jimbo la Helmand. Mashambulio hayo yamefanyika huku Taliban wakitishia kudhibiti miji mitatu muhimu nchini humo, ikiwa ni pamoja na mji wa Lashkar Gah ambako vikosi vya usalama vimeingia katika mapigano ya mtaa kwa mtaa dhidi ya waasi hao. Maafisa wa serikali huko Herat, magharibi mwa nchi hiyo, wamesema wakereketwa hao wamerudishwa nyuma kutoka kwenye milango ya mji na harakati za kuwaondosha zilikuwa zikiendelea. Mapigano makali yanaendelea pia Kandahar, kusini mwa nchi hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Lashkar Gah Helmand, eneo lililochukuliwa sasa na Wataliban, wanasema huu ni uwanja wao, kitovu cha mji uliowahi kulindwa na wanajeshi wa Uingereza kwa miaka mingi. Majeshi maalum ya Afghanistan yaliyofunzwa na Uingereza na majeshi mengine ya NATO yanaharakisha kuingia. Video hii ya Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan, Jenerali Sami Sadat mwenye umri wa miaka 35 ndiye kamanda wa eneo hili la kusini. Anasema Wataliban wamepata hasara nyingi, lakini majeshi yake yamepoteza maeneo zaidi ya vijijini. Sasa Wataliban wamedhamiria kushika miji. Vita hivi vinapiganwa mtaa kwa mtaa. Mtaa mmojawapo ni wa familia ya Jamal Barak aliyekuwa mkalimani wa jeshi la Uingereza ambaye sasa anaishi Uingereza.
People are stuck at their homes. They cannot go outside.
Watu wamekwama majumbani, hawawezi kwenda nje, hakuna umeme, hakuna chakula.
There's no electricity. There's no food. People will die without food, without water.
Watu watakufa bila chakula wala maji.
And the Taliban's actually walking the streets and looking for the people who have worked for the Afghan government and for the British government.
Wataliban wanatembea kila mahali wakitafuta wale waliotumikia serikali ya Afghanistan na Uingereza. Hatujasikia chochote kizuri kutoka Uingereza.
And we haven't heard anything positive from the British government at the moment.
Tunatumai watafanya jambo baada ya muda mfupi, la sivyo watu watapoteza maisha yao.
And we are hoping that they will do something very soon. Otherwise, these people are going to lose their life.
Vitanda vyote vimejaa katika hospitali hii ya Helmand inayoendeshwa na shirika la dharura la misaada. Vitanda zaidi vinaletwa, mamia kwa maelfu wanakimbia. Angalia jinsi watoto hawa wanavyokimbia kote katika viwanja vya jimbo la Herat lililoko magharibi mwa nchi. Mlio wa bunduki unasikika karibu mno, lakini raia nao wamesimama kidete. Mtu huyu anasemekana kuwa ni mkuu wa halmashauri ya jimbo la Herat. Usipoteze risasi zako, anasema, lenga shabaha kwa uangalifu. Na wababe wa zamani wa kivita wamerejea pia kupambana na Wataliban. Kamanda mwenye ndevu nyeupe Ismail Han alipigana na majeshi ya Sovieti katika miaka ya 1980 na Wataliban katika miaka ya 1990. Tunajitahidi sana kukandamiza adui, kwa hiyo hawawezi kuingia mjini, anasema. Natoa mwito kwa watu kutuunga mkono, hasa wale wenye silaha kupambana na magaidi. Lakini Wataliban wana nguvu kweli tangu waliposhindwa baada ya uvamizi wa Marekani, na ni wakati wa hatari kwa mustakabali wa Afghanistan.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mahakama ya juu kabisa Israel inasikiliza kesi ya familia za Wapalestina wanaokabiliwa na uwezekano wa kutolewa kutoka Sheikh Jarrah, jirani na eneo linalokaliwa na walowezi mashariki mwa Yerusalemu. Jaji amewasilisha makubaliano yanayoweza kukubalika ambapo familia za Wapalestina zitaweza kuishi eneo hilo kama wapangaji wa masharti. Familia zinakata rufaa dhidi ya mahakama ya chini inayowapendelea walowezi wa Kiyahudi wanaodai kuwa ardhi hiyo ni haki yao na kutaka kuwaondosha Wapalestina. Serikali ya Madagaskar imesema imekamata washukiwa 21 wanaohusishwa na madai ya kufanya jaribio la kumuua Rais Andry Rajoelina na kuipindua serikali. Watu wengine 6 walitiwa kizuizini mwezi uliopita. Ripoti za jaribio la mauaji liliibuka baada ya miezi ya mtikisiko Madagaskar iliyoshuhudia vitisho dhidi ya waandishi wa habari waliokuwa wakitoa ripoti kuhusu namna serikali ilivyoshughulikia mlipuko wa virusi vya korona na baa la njaa lililoathiri kusini mwa nchi hiyo. Serikali ya Ethiopia imeelezea matakwa ya waasi kaskazini mwa mji wa Tigray kama kazi ya mbwa kichaa. Waziri wa Demokrasia Zadig Abraha ameiambia BBC kuwa chama cha TPLF kina imani potofu ya madaraka na watolewa katika kila kijiji eneo hilo endapo serikali itakosa ustahamilivu. Bwana Zadig amekana madai ya waasi kuwa kulikuwa na kizuizi huko Tigray na kusema ni wajibu wa serikali kuhakikisha misaada ya kibinadamu inafika. Naibu wa Rais wa Kenya William Ruto amezuiliwa leo kwenda Uganda kwa mujibu wa maelezo ya kambi yake. Vyombo vya habari vya Kenya vimemnukuu katibu wake wa habari David Mugonyi akisema kuwa naibu huyo wa rais aliambiwa anawajibika kupata kibali kutoka kwa mkuu wa utumishi wa umma kwanza. Bwana Ruto ilikuwa aondoke leo alasiri kwenda Uganda akitokea Nairobi. Kanuni za Kenya za serikali zinawataka watumishi waandamizi wa serikali kupata kibali cha mkuu wa utumishi wa umma kabla ya kusafiri kwenda nchi za nje, lakini kumzuia naibu wa rais kutosafiri ni jambo ambalo halijawahi kusikika. Utabiri wa hali ya hewa wiki hii unaonyesha kuwa hali ya joto itaongezeka na kuwa zaidi ya nyuzi joto 40 kusini mwa Uturuki, nchi ambayo kwa sasa inapambana kuudhibiti moto wa msituni unaosababisha athari kubwa. Watu 8 wamekufa kwa moto ambao haujawahi kushuhudiwa kwa kipindi cha karne moja. Mamlaka nchini humo zinasema kwa sasa moto umedhibitiwa, lakini kama anavyotuarifu Suluma Kasim, juhudi bado zinaendelea za kuudhibiti moto huo.
Moto unazidi kuwaka huku ukipepewa na upepo mkali sana kutokana na kuongezeka kwa hali ya joto jingi. Wanaojitolea wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana, hufanya kila wanaloweza kusaidia kwa kila hali, kuwapa chakula na vinywaji askari zimamoto ambao wamechoka sana. Pia huwasaidia kwa kuwapa taarifa kuhusu eneo hili.
Yani burada yangın, bu felaket, afet olurken
Wakati kukiwa na moto huu na janga kama hili, wakazi wengi na mimi nikiwa mmoja wao, hatuwezi kulala kwa amani. Lazima tuwajibike na kushughulikia ardhi yetu, kuzuia kuangamia kwa hali ya maisha yetu ya siku za usoni. Lakini hali hii ilivyo sasa ni mbaya kabisa.
gerçekten çok kötü durumda. Allah yardımcımız.
Hali hii inaonekana wazi katika picha hizi zinazoonyesha jinsi ardhi ilivyoteketea. Eneo hili ambalo watu hupenda sana kuja wakati wa likizo, sasa limekuwa kama mahame. Inabidi watu kuhamishwa na njia ya bahari ndio pekee iliyo salama.
Kuna kitu tofauti kwa sababu kamwe sijawahi kuona kitu kama hiki, lakini sijawahi kabisa kuona moto ukifanya uharibifu mkubwa kama huu, na sio hapa tu, bali kila mahali.
Helikopta ziko hapa, lakini tunasubiri ndege. Ikiwa moto utaenea hadi ukingoni, basi eneo la pwani litaathirika sana. Ndio maana tunaanza kuwahamisha watu. Tunawasaidia wale ambao hawana kipando chochote.
Polisi wanajaribu kuchunguza kama baadhi ya moto umeanzishwa kwa makusudi. Serikali ya Uturuki imekuwa ikikabiliwa na shutuma nyingi kwa kutokuwa na ndege za kutosha za kuzima moto nchini, na imesema itafanya kila inaloweza kuwasaidia wale walioathiriwa na moto kuanzisha upya maisha yao. Serikali imesema moto mwingi umeweza kudhibitiwa, lakini watu wengi wanafikiria kuhusu nini kitakachobakia katika nyumba zao na vitu vyao wakati watakaporuhusiwa kurejea tena nyumbani. Sehemu kadhaa za Itali, Hispania na Ugiriki nazo pia zimeathirika kutokana na kuongezeka kwa hali ya ujoto, huku wasiwasi nao pia unazidi kuongezeka.
Hii ni BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Rwanda na Tanzania zimesaini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali zikiwemo biashara, elimu na teknolojia ya mawasiliano kufuatia ziara ya siku mbili ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Rwanda. Rais Samia amekutana kwa mazungumzo na Rais Paul Kagame mwanzo wa ziara yake na kuahidi kuendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo. Tanzania ni mshirika mkuu wa Rwanda kibiashara, ikiwa asilimia zaidi ya 90 ya bidhaa za Rwanda hupitia katika bandari ya Dar es Salaam. Yves Bucyana akiwa Kigali.
Niseme tu kwamba baada ya marais wawili kukutana, kila mmoja amesema hotuba fupi tu mbele ya vyombo vya habari, ambapo wamesema kwamba kubwa zaidi ya mazungumzo yao ilikuwa kushirikiana kiuchumi na kibiashara na pia katika sekta nyinginezo kama teknolojia ya mawasiliano na elimu. Mazungumzo yaliyotarajiwa kufanyika na vyombo vya habari kuuliza na kujibu maswali ni kama hayakufanyika. Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea, ambapo pia amezuru jumba la kumbukumbu ya mauaji ya kimbari na kuweka shada la maua. Kesho Rais Samia Suluhu Hassan atazuru eneo la viwanda, eneo la Masoro hapa mjini Kigali. Ni eneo ambalo lina sheheni viwanda kutoka kwa raia wa Tanzania. Na ikikumbukwa kwamba kibiashara Tanzania ni mshirika mkuu wa Rwanda, hasa hasa bandari ya Dar es Salaam ambapo bidhaa nyingi za Rwanda zinapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Pia marais wote wawili wamezungumzia swala la kutekeleza mradi wa njia ya reli utakaotoka Isaka mpaka mjini Kigali, na kwamba wamegusia swala hilo la jinsi ya kutekeleza mradi huo.
Yves Bucyana. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambako Uingereza inapeleka maelfu ya chanjo za ziada za COVID-19. Lakini wakati mataifa tajiri yanapoanza kutoa chanjo zao za ziada kwa mataifa ya Afrika, wasiwasi unaibuka kuhusu tarehe za mwisho za matumizi ya chanjo hizo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema Afrika itakuwa na changamoto kubwa kusambaza na kutoa chanjo hizi kwa sababu ya muda mfupi wa matumizi yake. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Rhoda Odhiambo ana taarifa hiyo.
Wakati chanjo za COVID-19 zikiendelea kupungua nchini Kenya, Uingereza mwishoni mwa wiki iliyopita ilitoa chanjo zaidi ya 400,000 za AstraZeneca. Kwa jumla, Kenya inatarajiwa kupokea zaidi ya dozi 800,000. Ni mwanzo wa usambazaji wa chanjo hizi ambazo zilizosalia zitatumwa kupitia mpango wa COVAX, huku nchi nyingine za Afrika zikitarajiwa kupokea wiki chache zijazo. Lakini baadhi ya wataalamu wa afya wana wasiwasi kuwa chanjo hizi zimewasili kwa kuchelewa, hasa kwa mataifa yanayokabiliwa na ongezeko la maambukizi ya korona na hospitali kuwa na upungufu ya gesi ya oksijeni kuwahudumia wagonjwa. Mpaka sasa ni watu milioni 21 barani Afrika ndio wamepata chanjo ya COVID-19, ikisababishwa na ugumu wa kupata chanjo hizi. Hata hivyo, naibu balozi wa Uingereza nchini Kenya, Josephine Gold, anasema chanjo hizi zisingepatikana mapema.
Tumekuwa tukifanya kampeni nchini Uingereza na najua zimekuja kukiwa na ukosoaji. Hata tunatakiwa kutafakari athari za janga hili kwa mwaka uliopita kwa mataifa kama Uingereza. Tuna watu wazee wengi sana na idadi ya vifo vya korona ilikuwa zaidi ya 150,000. Hivyo ilikuwa muhimu sana kutoa chanjo hizi kwa watu wazee kwanza. Sasa tunaweza kutoa chanjo hizi kwa watu wengine.
Lakini sasa kuna wasiwasi mwingine Kenya. Serikali ya Kenya inatakiwa kutumia chanjo hizi kabla ya mwezi wa Oktoba. Endapo Kenya haitaweza kutoa chanjo hizi katika kipindi cha wiki 8, basi serikali italazimika kuzichoma.
Tunatoa wito kwa kila mtu anayetoa chanjo kwa bara hili azingatie tarehe yake ya mwisho ya matumizi. Kwa njia hiyo, hatutaki kuishia na swala lingine la hadithi ya chanjo zimetolewa wapi na hazikutumika.
Tayari nchi 9 barani Afrika zimechoma moto karibu dozi 450,000 zilizotolewa kama msaada na nchi za nje kwa sababu ya muda wake wa matumizi kumalizika na ucheleweshaji wa kuzifikisha. Shirika la Afya Duniani WHO linasema bara hili linahitaji dozi zaidi ya milioni 8 kuchanja angalau asilimia 30 ya idadi ya watu wake kufikia mwisho wa mwaka huu. Rhoda Odhiambo, BBC Dira ya Dunia, Nairobi.
Kiingereza ni lugha rasmi kwa takriban mataifa 20 ya Afrika ikiwemo Nigeria, ambayo ni matokeo ya utawala wa ukoloni Mwingereza katika makoloni yake. Lakini watu wengi kutoka nchi hizi na kwingineko nje ya Afrika wanaotaka kusoma ughaibuni wanalazimika kufanya mitihani ya lugha ya Kiingereza kama IELTS au TOEFL kuthibitisha kuwa wanafahamu lugha hiyo vizuri kwa gharama ya karibu dola 250 za Kimarekani. Wengi wanasema hiyo si haki. Elizabeth Kaziburi ana maelezo zaidi.
Kuna zaidi ya lugha 500 zinazozungumzwa nchini Nigeria. Wengi huzungumza zaidi Kiyoruba, Kihausa na Kiibo, lakini lugha moja tu ndio rasmi, Kiingereza. Masomo ngazi zote za elimu hufundishwa kwa Kiingereza na inachukuliwa kuwa lugha ya hadhi ya juu sana. Faith Enilama ana shahada mbili. Alipoomba kusoma shahada ya uzamili barani Ulaya, alishangazwa alipoambiwa analazimika kufanya mtihani wa kupima kiwango cha lugha yake ya Kiingereza.
With a comment of that I needed to write it because it's compulsory, it's mandatory.
Walijibu kuwa natakiwa kufanya mtihani huo kwa sababu ni lazima.
Faith hakuwa na fedha za kutosha, hivyo ilimlazimu asitishe maombi yake ya masomo. Nchini Uingereza, vyuo vingi kikiwemo chuo maarufu duniani cha Oxford vinahitaji uelewa mzuri wa lugha ya Kiingereza. Chuo cha Oxford kinasema kinafuata masharti ya serikali ya Uingereza yanayotaka wanafunzi wapewe ruhusa ya kutofanya mtihani wa Kiingereza. Katika nchi 18 zisizohitaji kufanya mtihani huo, hakuna hata moja barani Afrika, licha ya kuwa Kiingereza ni lugha rasmi katika nchi 20 barani humo. Hii ikimaanisha kuwa Nigeria haipo kwenye orodha hiyo. BBC iliiuliza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa nini? Hatuna ushahidi unaojitosheleza kuonyesha watu wengi nchini Nigeria wanazungumza Kiingereza kama lugha yao ya kwanza. Inabidi tuwe na ushahidi kwa angalau asilimia 51 ya raia nchini humo wanaweza kuzungumza lugha ya Kiingereza kama lugha yao ya kwanza, ili nchi iwekwe kwenye orodha ya nchi zinazozungumza Kiingereza. Nchini Marekani hali ni hiyo hiyo kwa raia wa Nigeria. Ebeneza tayari ana diploma mbili na alitaka kusoma shahada chuo cha Kimarekani.
These English exams cost more than 3 times our minimum wage.
Gharama ya mitihani hii ni mara tatu zaidi ya mishahara yetu.
Yeah. The expire after every 3 years.
Matumizi yake yanaisha baada ya miaka 3.
And so as a personal, I just think it's an exploitative way to keep milking Africans.
Mimi naamini ni njia ya kuendelea kuwakandamiza Waafrika.
Samuel Ajayi anasomea shahada ya uhimili ya fizikia ya nyuklia. Alianzisha kampeni ya kuhoji mfumo wa mitihani hiyo.
I encouraged people. I said, okay, we can do this. We can write to these schools and tell them that we as Nigerians, we speak English only.
Kama tutawatumia barua pepe vyuo mbalimbali, labda tunaweza kuhamasisha shule nyingi zaidi kulifahamu suala hili na hata kufuta sheria hii ili shule nyingine ziige mfano huu.
Then they encourage contact many Nigerians, receiving their memos. They can have a rethink.
Anasema chuo kimoja Marekani kilimwambia hakikujua kuna Waafrika au Wanigeria wanaozungumza au kusoma kwa lugha ya Kiingereza.
Some decided to exempt for the individual candidate that wrote.
Baadhi walioamua kuwaruhusu wanafunzi waliowaandikia kutofanya mtihani huo, huku wengine wakisema hawataondoa sheria hiyo kwa ujumla, lakini itawaruhusu kufanya mtihani wa Kiingereza ambao ni mbadala wa ule wa TOEFL au IELTS au IELTS. Na kitu kimoja kizuri kuhusu uamuzi huu ni kuwa mitihani hii siyo bei ghali.
Tukirejea Nigeria, Faith anasema hatokata tamaa na ndoto yake ya kusoma Ulaya na anatarajia kuweka akiba ya fedha za kutosheleza za kumwezesha kufanya mtihani huo mwakani. Elizabeth Kazibure, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Na sasa tuangalie yanayojiri katika michezo ya Olimpiki nchini Japan. Wanariadha wa Kenya wamekuwa na wakati mgumu katika kutafuta medali, hasa dhahabu. Katika fainali za mbio za mita 5,000 wanawake, Mkenya Hellen Obiri aliambulia medali ya fedha, huku raia wa Uholanzi Sifan Hassan akipata dhahabu. Kuzungumzia zaidi matokeo ya riadha, tunaungana sasa na mhariri wa michezo Elias Makori ambaye yuko eneo la Ginza jijini Tokyo. Karibu sana Elias. Kabla hatujaangalia matokeo kwa ujumla, mpaka sasa hatujasikia wimbo wa taifa wa Kenya, na la kushangaza ni mbio za mita 3,000 kuruka vihunzi na maji. Unahisi ubabe wa Kenya wa karibu miaka 40 Olimpiki sasa ndio umefika mwisho?
Kwa kweli ulivyosema, kwa miaka takriban 50 wimbo wa taifa wa Kenya umekuwa ukichezwa kila wakati kutakapokuwa na mbio hizi za kuruka vizuizi na maji, na kesho saa 4:30 muda wa hapa asubuhi ndio atakayekabiliwa taji hili ni Soufiane El Bakkali wa Morocco. Imekuwa ni kweli Wakenya wamesikitika sana swala hili. Niliwahi kuzungumza naye muda mfupi uliopita, Amos Biwott ambaye alishinda medali ya kwanza ya dhahabu ya mbio hizi mwaka 68, naye pia anasema kwamba hajafurahi kabisa na mambo yalivyoendelea hapa hivi leo.
Kwa hiyo ndo Kenya imefika mwisho na ubabe au la? Au kuna matumaini?
Kuna matumaini, maanake ukiangalia upande wa chipukizi Kenya bado anaendelea kushinda mbio hizi, lakini utaona kwamba nchi zingine pia zimejikakamua, pamoja na kwamba kuna Wakenya na Soufiane El Bakkali wa Morocco kwa mfano, kuna pia wale Wakenya ambao wamechukua uraia wa nchi zingine kama Marekani. Kulikuwa na Wamarekani watatu ambao walizaliwa Kenya kwenye timu ya Marekani kwa mfano. Kwa hivyo watu wengine wamechangamkia mbio hizi na itakuwa vigumu zaidi, lakini ubabe bado wa Kenya upo, chipukizi wanakuja.
Tukiangalia kwa mfano mbio za mita 10,000 siku ya Ijumaa wanaume, tumeona yule Mganda Joshua Cheptegei ambaye alitarajiwa kufanya vyema, lakini naye ameshindwa na Barega wa Ethiopia. Bado tutarajia kuona maajabu, labda vitu ambavyo hatukutarajia.
Kwa kweli kuna suala ambalo lafaa liangaliwa na makocha hasa wa Kenya, maanake utapata kwamba miaka iliyopita utaona kwamba kuna pesa nyingi sana wanariadha wanashinda wakienda kwa zile mbio za barabarani, marathon, nusu marathon. Kwa hivyo unapata chipukizi akichipuka, badala ya kufanya mita 5,000 ama 10,000 kwenye track, anaenda moja kwa moja kukimbia barabarani, maanake kuna pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo itakuwa vigumu kwa maafisa makocha kuwashawishi kwamba wakimbie mbio hizi. Mbali na hayo, itakuwa vigumu sana kupata wanariadha watajika kwenye mbio hizi.
Elias, kwa kifupi sana, mbio za wanawake mita 5,000 leo Kenya pia ni medali ya fedha ya Helen Obiri. Kuna matumaini ya dhahabu kwa Kenya Olimpiki hii?
Kwa kweli bado mbio zipo, kuna mita 1500 wanawake na wanaume. Faith Kipyegon anatetea taji lake. Kuna yule Timothy Cheruiyot ambaye pia yuko kwenye hali nzuri sana, na usisahau kwamba marathon tuko na Eliud Kipchoge na vilevile akina Brigid Kosgei ambao wote wawili ni mabingwa, wameshikilia rekodi ya dunia. Kwa hivyo bado matumaini yapo, japokuwa kidogo yamechelewa, tumechelewa kupata medali ya dhahabu.
Shukran sana. Ni Elias Makori huyo akiwa jijini Tokyo. Na sasa basi Alex Muridhi ametuandalia taarifa zaidi za Olimpiki.
Kamati ya Kimataifa ya Michezo ya Olimpiki imekuwa ikishauriana na maafisa wa serikali ya Japan juu ya mwanariadha wa Belarus ambaye anataka ulinzi wake kuimarishwa baada ya kuamrishwa kurudi nyumbani. Kinyume na matakwa yake, alipelekwa kwa nguvu hadi uwanja wa ndege. Msemaji wa IOC ameelezea Kristina Tsimanouskaya, ambaye ndiye huyu hapa katikati, ni salama na alipewa malazi katika hoteli moja katika uwanja wa ndege. Inaarifiwa anatafuta hifadhi, lakini Poland tayari imejitolea kumsaidia. Urusi imepigwa marufuku kushiriki katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo kutokana na matukio ya zamani ya kutumia dawa za kuongezea nguvu katika michezo. Lakini zaidi ya wanariadha 300 kutoka Urusi wamekuwa wakishiriki chini ya kamati ya michezo ya Olimpiki ya Urusi na wamekuwa wakishindania medali. Hilo ni jambo ambalo limewaudhi wapinzani wao ambao wanahisi Warusi bado wanazitumia dawa hizo.
Asante sana Alex Muridhi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na habari inayosema polisi nchini Tanzania wametoa onyo kwa mtu au kikundi cha watu watakaojaribu kuhamasisha mikusanyiko isiyo rasmi au kuandamana kwa namna yoyote, na makala za michezo, picha na video. Na vile vile katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.